Naitwa Peter Milanzi, kama meneja wa bandari ya Tanga. Tumekutana leo hapa kuja kuwapa taarifa njema kuhusiana na utekelezaji au uhudumiaji wa mizigo katika bandari yetu. Tunayo furaha kuwaambia kwamba pamoja na mizigo mingi inayohudumiwa katika bandari yetu, leo tungependa kuwaelezea hususani mzigo wa magari ambao kwa kwetu hapa umeanza kuongezeka mwezi hadi mwezi. Kama mnavyojua, bandari hii baada ya kufanyiwa maboresho imefunguka, na hivyo wenye meli na hata wateja wameamua kupitisha mizigo yao katika bandari yetu ya Tanga. Sasa magari, shehena ya magari ilianza kupita hapa kwetu mwaka jana mwezi wa 8 2024, na takwimu ambazo nitawapatia leo ni zile ambazo kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwaka huu mwezi wa 7, kwa sababu mwezi huu wa 8 bado haujaisha. Kwa hiyo tunapenda kuwapa taarifa kuanzia Agosti 2024 mpaka Julai 2025. Kwa kijumla, kwa muda huo tumeweza kuhudumia meli 45 zilizoleta magari, na magari tuliohudumia tangu wakati huo au kwa kipindi hicho ni magari 9665. Tumepata bahati ya kupata wateja na mawakala mbalimbali ambao wameamua kupitisha magari yao katika bandari yetu, na magari hayo yanaenda hapa nchini, lakini mengine nje ya nchi. Kama mnavyojua, Tanzania imepata bahati ya kuzungukwa na nchi nyingi ambazo hazipakani na bahari, na nchi ambazo zinatumia bandari yetu ya Tanga ni Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo, Malawi, Zambia, lakini pia kuna nchi nyingine ambayo iko mbali zaidi, lakini kutokana na huduma zetu kuwa bora imeamua kupitisha mzigo wake katika bandari yetu, nayo ni Zimbabwe. Kama mnavyojua kijiografia, Zimbabwe iko mbali sana kutoka Tanzania. Sasa magari katika bandari yetu tumeyachukua kama mzigo sensitive ambao watu wengi sana wana interest nao. Kwa hiyo sisi tumetengeneza utaratibu wa kuhakikisha mizigo yote inayoingia katika bandari yetu ipo salama na inatoka ikiwa salama kwenda kwa wateja wetu. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu wa kuhudumia mzigo huu wa magari kama ifuatavyo. Mzigo meli inapotia nanga katika bandari yetu lazima kuwepo na watu wafuatao. Kwanza, wakala wa meli, lakini pia surveyor na sisi bandari tukiwemo. Kwa hiyo magari yanavyoteremka yanakaguliwa na tunayo fomu inaitwa VDITT. Fomu ile inaonyesha hali halisi ya gari lilivyopokelewa katika bandari yetu, na kuna maeneo mbalimbali ambayo yanawekwa alama ya vema kuonyesha kwamba vifaa ambavyo vimeainishwa viko intact, au kwa maana kwamba havijanyofolewa. Lakini pia yapo magari ambayo tunayapokea yakiwa yamenyofolewa na yenyewe yanaonyeshwa katika ile fomu, na hawa wote niliowataja wanatoa ushuhuda au wanashuhudia kile kinachojazwa katika zile fomu, na yapo makubaliano kwamba baada ya kujaza ile fomu jinsi hali halisi ya gari ilivyopokelewa katika bandari yetu, wanasainiana na hilo gari linapelekwa eneo la kuhifadhi, na kule kwenye eneo la kuhifadhi tunao watu wanaopokea ambao ni watu wetu wa ulinzi na makarani. Kwa hiyo na wenyewe pia kuna maeneo wanasaini ili kuonyesha kwamba yale magari walioyapokea ni sawa na vile ilivyojazwa. Lakini pia magari haya yanavyokuja kuchukuliwa na mteja, mteja anasaini baada ya kulikagua gari lake, akikubaliana anatoa ushuhuda kwamba gari lake amelipokea kama lilivyopokelewa katika bandari ya Tanga. Kwa hiyo baada ya hapo naye mwenyewe anasaini, baada ya hapo analichukua na kwenda zake. Kwa hiyo kiujumla, katika kipindi chote hicho Hatujawahi kupokea tukio lolote la malalamiko kwamba gari limenyofolewa au gari limeharibika au limeharibiwa likiwa mikononi mwa bandari.
Kwa majina anaitwa Frenki Alcado John, natoka katika kampuni ya mamlaka ya wakala wa forodha Inter-TZ. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa wateja wa bandari ya Tanga. Kusema kweli mimi niko hapa na nafanya kazi hii takribani kwa muda wa miaka 5 sasa. Ni wateja wale wa kwanza wa kwanza katika kunufaika katika bandari ya Tanga, Tanga Port. Katika huduma ambazo tunazipata hapa, kiukweli tunanufaika. Kwanza, utendaji kazi wa wafanyakazi waliopo hapa wakiwepo makarani, uongozi wa juu, uongozi wa kati na uongozi wa chini, wote wanatuhudumia inavyotakiwa. Kwa usalama wa mizigo yetu kwa ujumla 100% tunahudumiwa vizuri na mizigo inakuwa iko 100% inatoka katika usalama bora zaidi. Kwa mfano mimi nina muda mrefu katika wateja wa kwanza kuingiza magari. Kama mnakumbuka miaka miwili mitatu tuingiza mining truck za mteja wetu wa kampuni ya simenti ya Maweni, kama mnakumbuka nadhani. Kwa huduma za magari tunapokea magari yakiwa katika usalama mzuri pasipo manunguniko ya wateja wetu ambao tunasimama badala yao. Kwa ujumla tangu tumeanza kupokea magari tunawakabidhi wateja wetu yakiwa salama na salimini. Hawajawahi kutupa malalamiko yoyote kwamba kuna kitu au kimepotea au kuna changamoto moja mbili tatu kama zimetokea ndani ya bandari.
Naitwa Raymond Hamisi Jumanne, natokea kampuni ya Wakawaka Nova. Ni experience kutoa magari. Kwa Tanga tumeanza kupitisha magari meli ya kwanza ya mwaka jana. Niweze nikazungumzia hasa upande wa huduma na ulinzi wa magari. Huduma za Tanga zipo vizuri, tunahudumiwa vizuri, lakini upande wa security tangu tumeanza kupitisha magari yetu kwa upande wa Tanga, magari yapo vizuri. Sijawahi kukutana changamoto yoyote kwamba kitu kimepotea, si kuna wizi wa nini, sijawahi kukutana na hiyo changamoto tangu tuanze kupitisha magari katika bandari ya Tanga. Watu ambao tunakuwa tunashirikiana nao wakati wa kutoa magari anakuwepo karani, security, karani pamoja na kuna karani ya service na tracer na security na watu wa operation supervisor. Tunakuwa tunashirikiana nao kutoa magari.